Bwana Michael kutoka Star TV, Bwana Polepole na mambo yake mengi. Mimi nimemwona mpaka nimeshindwa kufuatilia, leo kasema nini, kesho kasema kitu gani. Amekuwa mambo mengi sana. Sasa haya ya kwamba ilikuwa ni project, maybe niseme labda hiyo behind the scene, lakini sisi tulioingia kwenye chama hichi 2019 hatukuingia kwa sababu ni project ya chama, wala hatukuliona hilo kwamba, na kama tungeliona hilo wala tusingekwenda ACT Wazalendo, kwa sababu tulitendwa na Chama cha Mapinduzi kwa njama, kwa nguvu kubwa, kwa mambo ambayo kwa kweli ni aibu, ni fedheha katika nchi, kwamba hata yule msajili wa vyama ambaye alipaswa yeye ndo msimamizi, hawe mtu mlezi wa vyama, yeye ndo ameshiriki kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba kafu inanyang'anywa kutokana na watu ambao walisimamia, na mahakama bahati mbaya ikabariki hilo. Sasa watu mliotoka huko alafu mkakimbilia ACT Wazalendo, alafu useme ni project ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli it's a serious mismatch kwa kweli. Na sidhani kama katika tu akili za kawaida kwamba hizo zinaingia akilini. Kama ilikuwepo, I don't know, huko nyuma, lakini sisi hatukuiona. Tumefanya utafiti wa kutosha kabla kuingia Chama cha Mapinduzi. Wapo wenzangu walikuwa wajumbe wa kamati kabla kuingia chama cha ACT Wazalendo. Wapo wenzangu hapa walikuwa ni wajumbe walioshiriki katika kufanya hiyo due diligence, na huku wakajiridhisha kwamba hichi ni chama makini cha kuweza na wakati ule nadhani dada kiongozi wetu wa chama alikuwa katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo ni kuhakikishie kwamba sisi hatukukuta hata harufu ya jambo hilo. Sina hakika hayo anaweza kunini vizuri awape wananchi ushahidi wa hayo. Hii mifumo ya NIDA na kwamba imeunganishwa na nini ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi, mimi naomba kama watu makini tuendelee kuyachukulia kwamba hizi ni tuhuma, na ambacho tunakisemea na endelea kukipambania ni kwamba lazima mfumo unaokwenda kusimamia uchaguzi uwe na integrity ya kutosha kuaminika katika kufanya chaguzi. Kama kuna hilo, tumshukuru labda sote kwa
Strategize kuona namna ambavyo inaweza ikakabiliana nalo, kwa sababu it doesn't matter whether it is true or not, but it's a perception, it is out there.
sasa.
Na najaribu tu kuwaza kama chama munalitambua hilo jambo, hilo tatizo, na kama kuna strategies zozote ambazo mnazitengeneza au mnazichukua kuliaddress.
Mimi nadhani tunalitambua kwa maana ya kwamba tunajua kwamba kuna juhudi kubwa, kwa sababu bahati mbaya kuna ignorance ambayo ipo ya watu na ambayo kuna wengine, na bahati mbaya wengine ambao tulipaswa tushirikiane nao katika kujenga misingi bora ya upinzani katika nchi yetu, kwa sababu upinzani mimi naamini kwamba ndio tija, ndio faida na ndio muokozi wa nchi hii, kama tutafanya kazi yetu kwa umakini. Bahati mbaya kwamba ni wengine kama sehemu ya propaganda hiyo inatumika, lakini tunafahamu na msingi wake, tunaelewa kwamba moja ni kwamba wengine wanaona kwa nini tuko kwenye serikali tunashirikiana na Chama cha Mapinduzi, lakini watu wanasahau kwamba suala la kuwa na coalition ile ya Zanzibar inaitwa GNU, ndio ni katika generics, lakini suala la coalition ukitizama nchi nyingi sasa hivi duniani ambazo zimeendelea, nadhani Ujerumani, Italy na nchi nyingi sana, nchi nyingi, kwa mfano nadhani Switzerland as well, nchi za Scandinavia nyingi, lakini hata Kwa hapa kwetu Afrika Kusini, hata Kenya for that matter, wanayo hii kwamba vyama vingi, chama zaidi ya kimoja vimo vinaongoza serikali. Kwa hivyo moja katika kujibu swala lako, mikakati yetu ni pamoja na kuwafahamisha, kuendelea kuwafahamisha wananchi nini maana ya GNU na ushiriki wetu, kwamba ushiriki wetu haukuja kama ni sadaka wala kupendwa au kupendelewa na Chama cha Mapinduzi, lakini ni kwa sababu ya kutokana na mapambano na dynamics za siasa za Zanzibar zilivyo. Kwa hiyo hilo tunalifahamu na tunachukua hatua mbalimbali. Tunaamini tutafika pahala watu watatuamini, watajua kwamba aha, kumbe ukweli uko pahala gani. Asante.
Shukrani sana mwenyekiti. Sasa tutakwenda kwa brother Kubenea mwingine, brother pale. Najaribu, una uhakika hakuna mhariri mwanamke ananyosha mkono na muona simuoni? No, unajua hofu yangu. No, unajua hofu yangu ni kwamba yupo ananyosha mkono na simuone. Unajua mimi ni feminist. Haya. Tutaenda kwa brother Kubenea, alafu tutampa brother hapa. Sawa?
Asante. Naitwa Saidi Kubenea, natoka magazeti ya Mwanahalisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huko nyuma uliwahi kutamka kwamba mlikuwa mnatishia kuondoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, wewe mwenyewe ndio ulikuwa umetoa hilo kauli, na hapa umekiri kwamba, na sababu ilikuwa mahusiano yenu ndani ya serikali sio mazuri, na hapo umekiri kwamba hata uteuzi wa katibu mkuu au waziri katika ofisi yako unafanyika bila wewe mwenyewe kujua. Hiyo inathibitisha kwamba mahusiano hayakuwa mazuri. Sasa ni kitu gani hasa kiliwafanya mbadilishe msimamo wa kuondoka kwenye serikali? Ni kweli kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan aliwaita akazungumza nanyi na kuwasihi kwamba msiondoke kwenye hiyo serikali, na hiyo ndio sababu iliwafanya msiondoke? La pili, huko nyuma wakati wa Maalim Seif, ngome ya chama chake ilikuwa ni Pemba, na katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi CCM ilishindwa hata kupata jimbo moja Pemba. Baadaye majimbo yakagawanywa, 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 hali ikaendelea kwa hiyo. Sasa unadhani sasa baada ya kuondoka Maalim Seif, kuondoka ulimwenguni, ngome yenu na kubadilisha chama, ngome yenu ya Pemba bado iko vile vile? Na hali kadhalika umezungumzia Unguja, ukazungumzia mkoa kama wa Kaskazini Unguja, ambapo katika uchaguzi wa kwanza wa mwaka 95 pia CUF ilishinda jimbo nadhani Bumbwini. Sasa bado ngome hiyo, yani hali ya chama chenu na nyinyi wenyewe kwa sasa ambao mlikuwa kule mmehamia huko, wakati wa Maalim Seif na sasa bado iko vile vile, na mna uwezo mkubwa wa kukabiliana na CCM kama ambavyo mlikabiliana nayo wakati wa Maalim Seif? Asante.
Asante, naitwa Saleh Mohamed na mimi natoka Mwanahalisi. Mimi nilikuwa nataka kujua, nimeona mnasema mnalinda demokrasia na mnalinda kura. Kanuni za uchaguzi hapa sasa hivi Tanzania bara zinataka ukishapiga kura unakaa mita 200. Za nyuma zilikuwa unakaa mita 100. Na pia zinampa ruhusa msimamizi wa kituo wakati mwingine kulingana na mazingira akahamisha maboksi ya sehemu moja kwenda kufanya majumuisho sehemu nyingine. Sasa mimi nataka kujua hapo mnawezaje kulinda demokrasia na mnawezaje kulinda kura? Hilo namba moja. Namba mbili, juzi nimemsikia ndugu yangu Jussa pale anasema kura na wengine pia. Namsema Jussa kwa sababu angalau siasa zake na tangu siku nyingi nazijua, kwamba kura ya awali au kura ya mapema hapana. Sasa kuna kura ya awali rasmi. Mnawezaje kwenda kwenye uchaguzi Kwenye kitu kile kile ambacho mmekataa. Asante.
Asante. Nimetoa sasa, kuna kitu kimoja hapa inabidi tukumbushane kwamba si lazima uulize swali. Ya, sio lazima. Yaani kwamba usione kwamba lazima ukiinua mkono lazima uulize swali. Unaweza kuwa una ushauri pia. Na huo ushauri pia unaweza ukawa ni wa muhimu. Kwa hiyo kama huna swali lakini una ushauri, pia unaweza ukaruhusiwa kunyosha mkono na kuwapatia hawa waheshimiwa ushauri. Haya, Mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Kwanza na mimi naomba nianze hapo ulipomalizia ya kwamba nilitangulia kueleza kwamba leo ni pengine nje ya ule utaratibu wetu kwa kawaida wa vikao vya kazi tunapigana masuala na kwenda upande mmoja, lakini ni fursa ya kwamba reflection kwa masuala ya msingi katika nchi. Kwa hivyo mwenye maoni, mwenye fikra kutuambia, basi tunakaribisha sana fursa hii. Lakini nirudi kwenye masuala Bwana Kubenea, lile la kutishia kuondoka katika GNU na kwamba sasa tumebadilisha msimamo. Je, kama kweli Rais Samia alituita na kututaka tusitoke katika GNU? Niseme kwanza hatujabadilisha sisi msimamo, kwa sababu ule ulikuwa ni uamuzi wa halmashauri kuu ya chama chetu kwamba kutokana na hali ilivyo basi tu kamati ya uongozi itafakari na ifuatilie hatua kadhaa iliyoelekeza, na baadaye ikiona ni mwafaka wao ndio watasimamia suala la kuondoka katika GNU. Halmashauri kuu haijabadili msimamo huo, sisi nalisema kwa kumbukumbu tu. Lakini baada ya pale kamati ya uongozi ilitekeleza hizo hatua ambazo ilielekezwa na halmashauri kuu ya chama chetu. Nayo ni kuwaona viongozi mbalimbali wa Zanzibar, wa Jamhuri ya Muungano, na kweli kuna mambo ambayo tulikubaliana tekelezwa. Katika yale ambayo tuliona ni ya msingi sana. Tulianza na mambo mengi, lakini tukafika pahala yakabakia mambo machache ya kutekelezwa. Na miongoni mwa mambo hayo tukaunda mpaka kamati ya makatibu wakuu wa vyama, Bwana Nchimbi na Ado na wasaidizi wao kusimamia utekelezaji wa mambo hayo. Lakini wakati wa utekelezaji tukaona kwamba wenzetu pia hata kwa yale ambayo tumekubaliana pia nao wakapinda. Yaani wakataka sasa kwamba utekelezaji wa yale iwe ni bargain ya kwamba basi, maana kwanza walichukulia kwamba labda yale mambo yakitekelezwa yote ni faida kwa ACT Wazalendo. Nao ni tu watu kuandikishwa, suala la marekebisho ya secretariat ya tume ya uchaguzi Zanzibar, na pamoja na suala la kura ya siku mbili. Lakini kwa wao wakaona kwamba hakitekelezwa yote kama atakuwa ni kwa faida na sio kwa, hawakuona kwamba ni wajibu wetu wa kiuongozi, tuna tatizo tulirekebisha. Lakini hilo likachukua muda mrefu. Baadaye tukaona kwamba wenzetu hawako serious ama hawataki hilo jambo kulitekeleza. Na katika hiyo unaozungumza kwamba labda Rais Samia alituita kututaka tusitoke kwenye GNU. In fact ni kwamba yalikuwa ni maelekezo ya chama chetu sisi kuzungumza naye, na tulizungumza naye mpaka tukafika hatua kamati ya uongozi yote nzima na baadaye viongozi wachache tukazungumza na yeye, ndo aliosimamia uundwaji wa hii kamati ya utekelezaji. Sasa mnapofika kama hayo, na haya yalichukua muda. Kwa hiyo tuliporudisha haya, bado kamati ya uongozi ikasema ni upime faida ya kutekeleza uamuzi huu lini. Na hilo ndio jambo ambalo lipo kwenye meza ya kamati ya uongozi kwamba is it relevant sasa hivi au wakati gani? Nadhani hilo ndio jambo ambalo lilibaki, lakini Tulipokuwa tumefika ni kwamba wenzetu pamoja na yote hayo na juhudi zote, na mimi niwaambie kwamba ndugu zangu kwamba sio tu hawa viongozi lakini sisi tumewafika viongozi wengi na watu wengi ambao tunahisi wana ushawishi wataweza kutusaidia katika kupata marekebisho katika hili ama tuwe na progress katika hili, lakini bahati mbaya. Kwa hivyo niseme kwamba juhudi tulichukua, tulisimamia hilo agizo, lakini lini uamuzi utatoka wa hilo itategemea na kamati ya uongozi, mwenyekiti wake yupo hapo, kiongozi wa chama, wao wataamua kama bado hilo ni relevant au sio relevant tena. Hilo naomba tuwaachie kwenye suala la pili kuhusiana na ngome, kwamba Pemba ilikuwa ni ngome ya chama cha wakati ule CUF, baadaye ACT Wazalendo, mpaka at least uchaguzi wa 2015, wa 2020. Sisi tunaamini kwamba, na ndio ilivyo, kwamba ACT Pemba bado ni ngome kubwa ya upinzani. Na kama kuna mtu ambaye alifuatilia mapokezi ya karibuni ya wagombea wa urais wa chama chetu wa Muungano pamoja na wa Zanzibar, nadhani yenyewe itoshe kutueleza kwamba bado ile ni ngome kubwa ya upinzani, na kuna sababu nyingi, pengine muda hautoshi na si vyema kueleza haya, lakini hakuna ambacho Pemba kimefanyika ambacho kinaweza kuibadilisha isiwe, lakini wako watu wanaotumika waoneshe kwamba labda hilo limebadilika, lakini ukweli unabaki huo, na wananchi wameieleza kwa vitendo kwenye mapokezi ya juzi ya nini, na hata kwenye harakati zetu za chama na pia hata kwenye chaguzi zetu za ndani yameonesha hayo. Ndio pahala ambapo tumepata wagombea wengi kuliko popote. Na kwenye hilo hilo ukasema na kaskazini tunaionaje kaskazini Unguja? Sisi tunaamini kwamba kaskazini tunaendelea kuimarika zaidi. Tulivyokuwa kaskazini mwaka mpaka 2015, leo tumeimarika zaidi. Ukitizama idadi ya wanachama, idadi ya matawi, ukitizama idadi ya wapiga kura, idadi ya wafuasi na hamasa pia ya chama katika mkoa wa kaskazini ni kubwa sana. Tunaamini kwamba huko mbele tutafanya vizuri zaidi. Na sale kuhusiana na kwamba suala la linda kura, tutalindaje katika mazingira hayo ambayo tunayo. Ukiangalia kwa ujumla yake, tukiangalia kinachofanyika katika upigaji wa kura, kuna mambo mengi yanayofanyika, na sisi tunaamini kwamba wananchi ni wengi zaidi kuliko hao wanaotumika na Chama cha Mapinduzi na serikali katika kulinda hili. Muhimu ni wananchi kufahamu kwamba hizi kura sio za vyama, na ndio kampeni yetu kubwa kuwafahamisha wananchi, hizi kura sio za vyama, ni za wananchi. Na wananchi kama ambavyo wanalinda mali zao nyingine, tunachotaka wafahamu kwamba hii nayo ni haki yao kuilinda kwa nguvu, kwa ari, kwa mshikamano ule ule ambao wanalinda, kwa sababu kama leo askari anakuja kuiba sanduku la kura, hivi anakuwa na tofauti gani na mwizi wa kuku, mwizi wa kitu chengine? Hakuna tofauti. Lakini wananchi wanaona kura mara nyingi labda ni za vyama. Kwa hivyo bado sasa tunaamini kwamba mazingira hayo waliyoweka hayasaidii. Itakachosaidia ni kuwa na mfumo bora wa uchaguzi. Sisi tunaamini wananchi tukiwa mobilize bado wanao uwezo wa kulinda kura zao, na ndio hiyo tunalolifanya. Kweli tunafahamu mazingira magumu, lakini katika mazingira magumu ndio unakopambana vile vile. Suala la kura mapema, suala la kura mapema sisi tumelisema Mwaka 2020 tulionyesha kwa vitendo kwamba tunalipinga, na mpaka leo tunachosema, tunasisitiza msimamo wetu kwamba kura ya mapema tunaipinga kwa sababu kwanza ni batili kwa mujibu wa katiba. Bahati mbaya tu mazingira hayaruhusu jambo hilo ulipeleke mahakamani, kwa sababu tunao uzoefu wa mahakama zetu zilivyokuwa zinatumika vibaya katika masuala kama haya. Tunazo kesi za uchaguzi tulizofungua kwa nyuma zikafutwa katika njia ambayo ni ya ajabu kabisa, kwa amri tu ya rais. Kwa hiyo lakini bado ni kinyume na katiba. Lakini na la pili tunachosema kwamba bado tutaendelea kulipinga, na sasa hivi pengine ni mapema kusema kwamba tutachukua hatua gani, lakini tutachukua kila hatua tunaona kwamba inafaa. Miongoni mwa hatua tulizochukua ni pamoja na kuwafika viongozi takriban wote kuwaelewesha, na sisi tunaamini kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi viongozi wengi pamoja na hao ambao walileta hii kura ya mapema hawaiungi mkono, wanasema ni vyema, lazima ibadilishwe kwa sababu maafa yake ni makubwa. Kile walobakia wanasisitiza, wanasimama na kura ya mapema ni kikundi kidogo sana ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa maslahi yao wao wenyewe. Ndio maana tunasema sisi bado msimamo wetu ni huo, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba